Asharose Matembe ni mbunge viti maalum mkoa wa Singida. Mimi ni tunda la UWT kutoka mkoa wa Singida. Kwa hiyo nikiwa kama mwanajumuiya niliwajibika na kuona kwamba ni wakati muafaka sasa wa kuleta vitendea kazi hivi ambavyo nimevikabidhi leo, kompyuta pamoja na photocopy machine ya kisasa kabisa, lakini pia vile vile na karatasi, kalamu na files kwa ajili ya kusaidia kuendesha ofisi zetu. Lakini kama ujuavyo, sasa hivi tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa 2019. Kwa hiyo basi ni wakati muafaka sasa wa kukabidhi vitendea kazi hivi ambavyo vitasaidia ofisi zetu kule wilayani kuweza kuweka kumbukumbu, lakini pia kuwa na database za wanachama wote pamoja na wajumbe, na pia vile vile kurahisisha uendeshaji wa office. Kama ujuavyo, office ni documents. Kwa hiyo ni lazima watunze kumbukumbu zile vizuri, lakini pia vile vile wahifadhi zile kumbukumbu katika kompyuta, na pale wanapokuwa na shida pengine ya kutoa photocopy, basi wasihangaike kwenda maeneo mengine, waweze kutoa photocopy pale pale ofisini. Lakini pia vile vile nimekabidhi vitendea kazi hivi nikielewa kwamba sasa hivi tunaelekea katika zama za utandawazi. Tuko katika zama za utandawazi. Sasa nafikiri vifaa hivi pia vitasaidia sana. Pengine sasa kama pengine wanataka kuwaita wajumbe au wanataka kualika wanachama wakiwa na zile database na taarifa zote, ni rahisi kuzichukua pale na kuzituma kwa mara moja, na wale wajumbe wakaweza kupata zile taarifa. Na naishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kazi nzuri inayoendelea kuifanya ya kuboresha miundombinu ya afya. Kwa kweli tumefika pale, tumekuta tayari kuna majengo yale ya upasuaji yameshajengwa, yako tayari, kuna jengo la wazazi, kuna mochwari, kuna theater. Na hii ni kazi nzuri ya Dr. John Pombe Magufuli ambayo anaendelea kuifanya. Sisi tulio nyuma hatuna budi kumuunga mkono, lakini pia na wananchi hatuna budi kumuunga mkono kwa kazi nzuri anayofanya. Ni serikali yake aliahidi mwaka 2015 kwamba ataboresha huduma za afya, na leo hii tunaona maeneo mbalimbali kwa hapa mkoa wa Singida, wilaya ya Iramba, kuna kituo chetu cha Ndago nacho pia kiko katika maboresho na kimepata shilingi milioni 400, lakini pia kuna kituo chetu cha Sepuka nacho pia kimepata milioni 400 kwa ajili ya kuboresha miundombinu, na vituo vingine Kinyambuli, Kintinku pamoja na maeneo mengine. Lakini pia ninaomba wananchi watambue hizi ni juhudi za wabunge wa majimbo pamoja na sisi wabunge wa viti maalum. Tumekuwa mstari wa mbele kuiambia serikali yetu changamoto zilizopo katika maeneo mbalimbali.